Seke seke jaman maseke, alfajiri imefika, dalali kanipigia, alichosema nyumba kashaipata, kilichobakia ni kwenda kuilipia.
Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh za siku.
Da, poa bana.
Da, umepotea mwanangu.
Lazima nipotee. Matatizo ndio unajua kabisa mwanangu, nina matatizo mabaya.
Matatizo gani tena blaza?
Ah, na changamoto.
Changamoto gani?
Eh bana, hebu tuachane na hayo bana.
Niambie.
Mimi bana, ile nyumba yangu naiuza ile ya kule chini kule. Nataka nitafutie mteja bana, ndugu yangu.
Mteja. Kwa sababu gani naiuza? Mbona ile nyumba ni kali?
Ah, ni story ndefu ndugu yangu.
Ah.
Eh, kwa hiyo hapo kazi yako ni moja tu.
Kazi gani?
Hebu twende kwa pale nikwambie.
Haina noma, twende.
Maana pajua sana. Da.
Nyumba yenye maseke, nyumba yenye mizimu yo. Alfajiri imefika, dalali kanipigia, alichosema nyumba kashaipata, kilichobakia ni kwenda kuilipia. Nyumba yenye maseke
Kwa hiyo umedai kwamba ile nyumba unaiuza, si ndio hivyo? Lakini mimi kama anafata sheria za udalali, siwezi nikaanza kuingiza nyumba sokoni wakati huo sijajua matatizo yake.
Ile nyumba mwanangu ina matatizo mengi sana, sekeseke la hatari.
Sekeseke ndo nini?
Ile nyumba ina mauzozo ya hatari. Ah, Mr. Stanza, hebu nitafutie wateja, sawa?
Yaani wewe usihofu kuhusu swala la wateja, sawa? Ambacho utakao kukifanya sasa hivi, twende tukaione ile nyumba. Usifeli Mr. Bigi. Mimi naielewa ile nyumba ni kali sana.
na mwenye nyumba pesa taki kuzirudisha, hajui nyumba inatulaza juju ah, juju eh, eh. Ah, seke seke linaninyima raha, seke seke linanipakala, seke seke linafanya
Go to the window. Open your door, stick your head out, and yell.
I ain't gonna be cooking all day. I ain't your mama. I ain't gonna do your laundry.
Halo? Ah, kwani nyie mmefika wapi? Barabara sawa, nakuja hapo. Sawa, dakika 2 hapo nafika. Kama mnavyoiona ndugu zangu, nyumba yenyewe ndio hiyo.
Ah, bwana mkubwa dalali, sasa vipi hii nyumba unaisema kwa shilingi ngapi?
Nyumba yenyewe si mmeiona? Yaani hapa nitakuwa mnipe milioni 30.
Hii nyumba ni nzuri. Ah, milioni 30.
Milioni 30 tu.
Hiyo hela ni nyingi sana.
Unajua nyie hamjaiona nyumba vizuri. Ndio maana milioni 30 mnaona ni hela kubwa. Hem, tuendeni hivi niwaelekeze.
nyumba yenye mizimu yo, na mwenye nyumba pesa taki kuzirudisha, hajui nyumba inatulaza juju ah, juju eh, eh. Ah, seke seke linaninyima raha, seke seke linanipakala, seke seke linafanya nashindwa kulala, seke aseke aseke ah.
Hii nyumba ni milioni 30.
Milioni 30 bwana mkubwa ni hela nyingi sana. Uwezo ukatujaribu kutupunguzia.
Kweli bana, dalali inabidi upunguzeko kidogo. Hizi hela nyingi sana.
Hii
Yaani kwa hiyo bei cha kufanya sawa, fanyeni hivi, nipeni milioni 20. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu swala la malipo?
swala la pesa ya malipo ni labda tuje twende benki tu.
Benki? Unajua nini ndugu yangu? Sisi haya maisha bana yamekuwa ni magumu sana. Hii pesa si mnajua mimi dalali. Kwa hiyo inapaswa mnipe chapu nikawakilisha.
Ah, dalali. Ili kusudi ujue kuwa kwamba sisi tuko serious na hili swala. Tumeshakubaliana na hilo swala la milioni 20. Hapa cha msingi sasa hivi ni kuondoka tu kwenda benki tukakukabidhi hela zako.
Lakini inabidi tupite kwa mwenyekiti tuandikishane mali hiyo yenu. Niseme kama Mr. nani kweli?
Shingintae.
Shintae. Jina gumu sana.
Ndio hivyo.
Mr. Shin.
Naam.
Tuondoke.
Basi sana. Ah, jumba hapa vizuri.
Msausi.
Alfajiri imefika, dalali kanipigia, alichosema nyumba kashaipata, kilichobakia ni kwenda kuilipia. Nyumba yenye maseke, nyumba yenye mizimu yo, na mwenye nyumba pesa taki kuzirudisha, hajui nyumba inatulaza juju ah, juju eh, eh. Ah.
Maseke, nyumba yenye mizimu yo, na mwenye nyumba pesa taki kuzirudisha, hajui nyumba inatulaza juju.
Shingintae.
Naam.
Hii ni nyumba ya design gani? Kuhamia jana tu, leo tumelazwa nje.
Kenice, hata mimi nashangaa sana. Maana haya yanayoendelea, hili sekeseke la hii humu ndani, sielewi haya mambo kwa kweli, mimi sijawahi kuyaona. Ha? Au huyu bwana wa hii nyumba, haya matatizo ndio yaliyomfanya kuuza?
Sidhani.
Sasa kama unasema kwamba sidhani, huyu mwenye nyumba au kuna manyanga yake humu ndani? Maana nakushangaa unaposema kwamba sidhani, wakati kabisa unaona hata wewe mwenyewe matatizo yanayokuwa yanatukuta hapa.
Yawezekana, lakini sina hakika. Bwana, unajua mimi ninachohisi labda kwenye hii nyumba sisi tuliingia kichwa kichwa.
Kwa kweli hili swala limekuwa changamoto kubwa sana kwa mawazo yangu mimi, maana mimi sijawahi kuliona kabisa toka nizaliwe.
Nashangaa sana vitu vinavyotokea kwenye hii nyumba, ni vitu vya kutisha.
Nyumba yenye maseke, nyumba yenye mizimu yo, na mwenye nyumba pesa taki kuzirudisha, hajui nyumba inatulaza juju. Ah, juju, eh, eh. Ah, seke seke linaninyima raha, seke seke linanipa kala, seke seke linafanya nashindwa kulala. Seke, aseke, aseke.